Unaona venye anasikianga kama roho ina
Patikana.
By the way, huyo kama na nashuku by the way hiyo ndo jina ilikuwa.
So my story goes like that, like this. Huu mtu alikuwa driver na alikuwa driver wa gari za miraa na
Hii ni niisha.
alikuwa driver wa gari za miraa na alikuwa anatoa miraa Embu anapeleka Eldoret.
Na stori za jaba.
By the way, kila siku natupeanga za jaba. So,
Ni kama inakuzunguka na maisha.
Wewe, you know,
because miraa inaweza kula ugali.
I come from Mbeere constituency.
Okay, so carry on, carry on.
So Mbeere constituency tunakuzanga miraa. So huyu driver, huyu rafiki yangu ama huyu ex wangu alikuwa, yes, alikuwa anapeleka miraa huko kutoka Embu anaenda Eldoret.
You are suitor.
So kutoka Embu kuenda Eldoret atapita Nyandarua. So unaona, so huko Nyandarua akipita pita alikuwa anaona waru, anakumbuka bibi yake, bibi yake to be. Anaona carrot, ana bibi yake to be, anaona kitunguu ananunua, anaona. So akifika anakuja na gunia
Bibi yake mwenye alikuwa internship.
to be, yeah. Yeah, nilikuwa attachment we.
Internship.
So lakini hapa neighbor kulikuwa na kijana nilikuwa na crushia, tulikuwa tunafanya kazi na yeye. So huyu kijana sijui kunaendanga aje, I think ninapendanga watu wenye mimi nimependa, si wenye wananipenda.
Hey, you have a long way to go.
So huyu kijana nilikuwa nampenda, so nilikuwa nasikia vibaya wakati nimeona huyu mtu. So because alikuwa mzee kidogo kuniliko, alikuwa 30 something, alikuwa 30 something when I was 20 something. So ni waje, oh, umekuja tena kufanya. So this one day nilikuta kimzigo kia gunia kimewekwa hapo and nilikuwa nimetoka maombi, nika kufungua mlango, he, haifunguki, kuna mzigo, he, nikashindwa nani huyu amekosea mlango. Alafu this day crush wangu hakuwahi ni hug ama kunikiss, anakuja kuwa amekimbia ni hug. Ngoja, kuna my darling pale. So, why are you crushing each other? So huyu crush anakuja akuwa amekuja sasa, ni kama hii siku alikuwa ameamua au aweke fear kando na aseme kuna msemo inasemanga mwambie unampenda, iandikwe kwa eulogy, mwambie unampenda ukakufa. So alikuwa ameamua kama ni kumwambia ninampenda, wacha nimwambie nikufe, na alikuwa ameamua iende ikawa. So alikuja akuwa amenihug na already nilikuwa nishapata mwenye aliweka mzigo kwa mlango. So nilikuwa ninashindwa, goja wewe, najaribu kumuonyesha haoni, haoni. So nikamwambia ashakuja. Wakati aliona hivyo alifeel vibaya, akaenda kwa beshti yake akajifungia. So akaboeka hivyo, na mimi ninaboeka juu huyu alikuwa ashaamua kuniambia kenye ninangojaga, na yeye huyu ashakuja. Now what is this? So wakati huyu alikuja akaniletea ma nini, na yeye alikuwa anaongea na watu wako huko, kulikuwa na mtu wako kwa ploti yetu. So wakati alirudi nilimwambia nao mahali tumefika, story ya kukuja kama hujaniambia hiyo kata. I need mtu ananiambia in advance I'm coming, si mtu anakuja alafu yeah, nataka hapo juu niko na mambo mingi kwa akili.
Nataka appointment.
Wanapatana alafu wanakosanisha.
Ehe, ninataka mtu ndio niweze kujipanga by the way, niweze kupanga ule nimwambie my brother is coming. Ndio aelewe akiona mtu anakaa my
Hivyo ndivyo
Kumbe uchungu.
brother.
tunaambiangwa.
The only problem that you had is that you couldn't have them both.
No, I could have them both if one was coming with an appointment because the other one was just outside there. You see?
Ulikuwa unafanya double deal.
Yes. So this man was good because
Hey, so ma double deal.
alikuwa ananiuliza umekula, namwambia hapana, ananitumia pesa inakaa ya kulipa rent
Wow.
ya kukosa kukula lunch, ananitumia pesa inakaa ya kulipa rent, lakini nikafanya blunder, nikaachana na yeye juu nilikuwa naona ni mzee, niendeka kijana Kenya wa leo kalinipiga character development.
And that is my story.
Uliamua, ulikuwa umewekewa hapa home and away. Ukaamua ni home. Lakini home ulipigiwa nyumbani.
Imagine.
Mambo inakuwa.
Imagine huyu kijana mwenye nilimwacha ndio niende na yeye. Anaona sistangu pia anaruka. I was like, well, do you know I left so many things because of you? My friend, don't try this at home. So that is my story. And kitu ninaweza ambia mwiroreri, awasia,
Luka.
our viewer, naweza kuambia aki usiache kitu mzuri juu ya kitu inarembeka iko karibu na wewe. Kuna hiyo shamba yenye uliacha ati juu inakaa ati haikai mzuri, hakuna watu wengi. Ebu angalia leo, ebu angalia leo hiyo shamba yenye uliacha 10 years ago, angalia leo uone hiyo area venye inakaa. Uone siku ya leo ukiangalia utaitamani na useme hata kama it is how much amount utalipa. My friend, usiache shamba ati juu haikai. Yes. Na utawaambia aje?
Mi nitawaambia you have time. You have eyes. You have ears. You can see.
Go get.
So it's your time. Kuja, jionee. Imagine tuko na projects poa sana. Na ni wapi? Kikuyu Kamangu. I think it's 40 minutes from Nairobi town. So we kuja. Usipigwe character development tena venye umesikia watu hupigwa character development. So it's your time. Kuja. Hata hiyo kidogo yenye uko nayo, sisi tutakusikiza. Kimbia. Hivyo ndivyo naweza ambia.
Kedha.
Unajua kitu moja nimekuja kurealize ni ati mashamba ya Azima ina glitter na ni gold. Wahenga wameshangaa sana. So kujeni muinvest.
Hawajaandika hiyo.
Ai, hiyo nayo wame gold.
Inagrisha nani?
Unajua wale clock it.
Elisa na yeye atoke na ile reshwa.
Sasa unajua na yeye ni kama ameiba tu yangu yenye nilikuwa nataka kusema.
Ah, kwa serious.
Sasa
Kileleshwa.
Kwa hili we.
Sasa mimi labda ni refine niseme all that glitters ni Vava Gardens.
Hey.
oh!
Hey, hey. Uko na maneno?
Wasomi. Na mimi naweza sema shamba zetu ziko na electricity, water, yani ziko na amenities na utilities zote. Ukiziona unazikrashia na usiponunua
Unapigwa character development.
Yeah, usiponunua utaenda upatane na wengine wanakuambia ununue shamba ya 500, na hiyo shamba ya 500 utakuta mmenunua watu watatu. So utakumbuka that girl you admired there in Vava. Na utakumbuka umetupa wakati it is too late. So until next time we say sisi kama Azima.
Hatubahatishi.